Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Ile swali wamekaa pale.
Huyu hapo kwa sababu hawezi kumchukua, anajua anachukua kimataifa, lakini kumbe anachukua ile kule.
Sasa inabidi waondoke wasianze kupiga stori.
Hawa wanaondoka.
Wanaondoka, lakini sasa hawa hawawezi kuanza chochote bila wao kuondoka. Si unajua it's not technical.
Hawa wanaondoka, wanaingia kule wengine, wanaingia wengine bado hawajaingia. Wameingia wakimaliza wakitoka wanaondoka.
Ambao kazi ya TFF ishaisha, wanaweza kuondoka waandishi wa habari wote. Huku tunatakana tubaki na hawa tu ambao ndo muda wao sasa hivi, wanashindwa kuanza kufanya mazoezi kwa sababu wanaona watu.
Sogea mbele.
Sijipitishe basi.
Mheshimiwa Naibu Waziri mwenye dhamana ya michezo, pamoja na delegation yako ambayo uliokuja nayo hapa, mbele yako ni kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kinachoshiriki mashindano ya CHAN yanahusisha wachezaji wa ndani ambayo yanaanza tarehe 16
Hiyo mindset mnayo na mmejipanga vyema na muitumie vizuri sana ile michuano ambayo tunakwenda kuicheza. Lakini hata hii mechi ya tarehe 10 na 13 ya DRC ni mechi ya kimkakati, ni mechi muhimu sana ambayo ni lazima tushinde. Lakini ninyi ni Watanzania, hata kama ni wachezaji bado ninyi ni Watanzania, mnahusika kuyajua. Tarehe 7 serikali sisi, baraza la michezo, shirikisho la mpira na timu yetu ya Saidia Taifa Stars tuna mkutano wa pamoja. Mkakati wetu kutazama namna ambavyo vijana wa Kitanzania, askari wetu wa mstari wa mbele, well-beings zenu, mnakwendaje Cameroon, mnafanyaje, hata wazetu zikoje, ili na ninyi mjifeel kwamba kweli nchi imetuheshimu, imetupenda, imetuthamini. Kwa hivyo msiwe na pressure. Najuaga hizi mambo huwa zinazungumzwaga, hata sisi tukiondoka huko vyumbani vinaweza zikaanza kuzungumzwa. Haya ni katika mambo kwa maana ya kwamba msiingie nyie katika siasa hizo. Tunataka ninyi haki zenu na taratibu zenu ziwe wazi na ziwe kwa utaratibu unaoeleweka, na hatimaye mkalitumikie taifa, kama vile wale askari wetu walioenda kupambana kule jeshini kwa maana ya mwaka 79 na Idi Amin, na ninyi ndio hivyo hivyo ndio askari wetu mnaoenda kupambana kule CHAN, lakini kwa hatua zote zinakuwa tayari ziko sawa sawa, ambao kwamba mnaweza kwenda kuliwakilisha taifa. Naomba niwahakikishieni kwamba tarehe 8 tutarudi tena hapa tukiwa full swing na waziri na mimi na baraza la michezo na TFF na kamati yetu yote ya Saidia Taifa Stars ishinde. Sasa pale ndio majambo yote yatakuwa yako hadharani. Kwa kuanzia ni kukwezi kwa bidii, kwa nidhamu iliyokuwa kubwa, mjue nchi inawatazama. Hata sasa mkikaa kule kambini, niwaambieni siku hizi tabia yetu kidogo sio nzuri sana. Wakikaa kule kambini, unajua hawa jamaa wanawakilisha nchi, hawaendi wao kama wao tena. Kwa hivyo na sisi tunapita pita mule kwa nje huku Tiffany huku tunaangalia angalia jamaa zetu hapo. Au unajua zamani kama ingelikuwepo Club Bilcanas tungekuwa tunasema wanaenda kule. Lakini najua ninyi ni professionals na mshapita hizo hatua, hamwezi kufanya mambo ya namna hiyo. Lakini binadamu kukumbushwa ni wajibu. Nataka niwahakikisheni sisi tuko pamoja na ninyi, mnafanya vizuri. Nimeona mwingine anaumwa, nimeambiwa hapa kidogo, lakini amekuwa mzalendo sana, amekuja kuonesha ile kwamba bwana ana appreciate, isije kesho na kesho kutwa akakosa fursa ya kulitumikia taifa. Asanteni sana. Mimi naitwa Abdallah Ulega, ni mbunge na naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, na ni mwanamichezo kwa kusema ukweli. Hawa wana michezo wenzangu walio wengi hapa wamesahau hata kama ni naibu waziri, waliponiona wananiona tu kama Abdallah Ulega tu. Sijacheza katika level nyinyi mliocheza ya ligi kuu, lakini ni mdau katika masala ya michezo. Asanteni sana, ninawashukuruni sana. Shirikisho asanteni. Mwalimu asante sana. Wewe hizi mambo za huko nje za kelele kelele achana nazo, wewe tufundishie vijana wetu, wape maelekezo. Na sisi wa Tanzania tutafika mahala tutajua kwamba kama unavyoenda hospitali, daktari anakupima anakuambia una homa inayoitwa malaria, nenda akachukue mseto unywe. Leo mwalimu wa mpira kila mtu wewe Abdallah Ulega unataka kumkosoa nani, sijui anataka kumkosoa what for bwana, lazima tukubaliane, kila mtu ana profession yake. Tufike mahala hapo kwamba bwana mwalimu ameseti hii hapa. Na mimi nikwambie, unajua lazima tuandae watu kisaikolojia ile aliyoisema Mheshimiwa Rais kwamba iko siku moja yawezekana kabisa timu ya taifa inaweza isiwe tena hivyo vilabu pendwa. Umenifahamu bwana, ikawa na watu wengine tofauti kabisa, na sio dhambi, kwa sababu lazima tu set standards. Na mwalimu nani katibu mkuu, unajua kuna wakongwe humu. Ile program tuliyozungumza pale kwamba wachezaji wote wanaonekana kwamba few years to come wanaanza ku phase out, program za kuanza kuwatengeneza psychological waende kujifunza ukocha. Kwa kweli bwana, muisimamie vizuri sana, na sisi serikali tutaanza kuisimamia vizuri sana, hata wanapokuwa katika mapumziko ya ligi kuu imepumzika. Tayari ameshapata eh? Ah, that's good news. Safi kabisa. Kumbe mwalimu kabisa bwana. Basi hiyo ni hatua nzuri. Kwa hivyo wanaenda wanafanya.
Tuna show love kwamba sisi tuko pamoja na ninyi, fanyeni kazi yenu kwa confidence kabisa, mkijiamini, mkijua kwamba taifa, sisi Watanzania wote tunawaangalieni, na bahati nzuri Watanzania wanajua kilicho kizuri jamani. Kwa hivyo fanyeni vizuri ili tuweze kupata sifa zaidi. Asanteni sana sana, na narudia tena, katibu mkuu, wapongezeni sana kabisa kwa fursa hii. Wako wengine hapa ni wakongwe kama Kaseja, wao ni wa muda mrefu, lakini nimeona mchanganyiko sasa ni mzuri, wako na vijana wadogo ambao wengine ni wa under 17, wengine ni wa under 20, lakini nimeona na Elites wa ligi kuu wako humu wa kutosha tu pia vile vile. Kwa kusema kweli, mchanganyiko huu ni mzuri na sisi tunawaamini sana. Sasa nataka niwahakikishieni, kuja kwangu hapa sikuja kwa bahati mbaya, ni kwa yale yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba anaitazama timu ya taifa kwa macho yake yote mawili. That is number one. Na anatumainia ya kwamba timu ya taifa itatutoa kimasomaso. Msiwe na pressure mkafanya mambo kwa pressure, mfanye mambo professional, mumuelewe sana mwalimu na benchi letu la ufundi. Mtumie muda wenu mwingi katika kuwasikiliza na muwaelewe vizuri sana. That is number one. Lakini namba mbili, nilikuwa na nia ya kuambieni kwamba jamani, hii ni fursa, na fursa siku zote ni ya kwako wewe mwenyewe. Kwanza kuna hiyo ownership ya ile fursa, maana mwisho wa siku utakapopata fursa wewe ukaonwa na dunia, sio mimi tena wala sio Kidao, ni wewe mwenyewe utakwenda kucheza duniani. Kwa hivyo mindset zenu kuanzia hivi sasa, mpo mazoezini, ni vizuri mfanye mazoezi kwa jitihada, kwa nidhamu iliyokuwa kubwa, mkijua kwamba mnakwenda CHAN kujiweka katika market ninyi wenyewe, na Mungu atawabariki kule inshallah. Ehe, kwa sababu dunia nzima inakuweko pale, kwa hivyo inawatazameni. Wapo wenye bahati zao watakaojituma, wenye nidhamu wataonekana. Wanaocheza hizo ligi kuu za huko Uingereza na kwingine Ulaya, sisi tunatazama kila siku mpira, ninyi wengine mnawazidi kwa mbali sana, isipokuwa wame
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.